Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La takun immaa, usiwe ni mtu wa kuigaiga na kufuatafuata mambo. Huu ni wasia, hadhihi wasia auswa biha nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam li ummatihi. Huu ni wasia maalum ambao amehusia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ummati wake, kwamba la takun rajulan immaa, usiwe ni mtu wa kufuatafuata wa kuigaiga. Taqul in ahsana an-nasu ahsantu wa in asau asatu, ukawa unasema kwamba watu wakifanya mazuri na mimi nafanya mazuri, wakifanya maovu na mimi nakuwa muovu kama wao. Usiwe hivyo. Walakin nini tufanye? Watinu anfusakum, zikitisheni imara au ziwekeni imara nafsi zenu, nyoyo zenu. In ahsana nnasu ahsanna, tuseme kwamba wakifanya watu mazuri tufanye mazuri, lakini wakifanya mabaya basi usiwafuate katika mabaya yao. Katika moja ya mambo mabaya ni kwamba tunaita hii ni sawa na mtu kumfuata aliyekuwa haoni njia ili amwongoze njia. Faqidu shay la yu'ti, aliyekuwa hana hawezi kutoa. Asiyekuwa na kitu hawezi kutoa kitu ambacho hana. Vipi atoe ambacho hakipo wakati hakipo? Haiwezekani. Kwa hivyo ukimfuata ambaye hana mwongozo atakupa upotovu tu, hakuna mwongozo kwa sababu hana uongozo. Kwa hivyo cha kukuongozea itakuwa hana. Na ndio maana tukaambiwa kwamba tutahadhari na kufuata taratibu za waliokuwa kabla yetu katika waovu au katika watu wenye kupotosha. Akasema katika hadithi sallallahu alayhi wasallam ya kwamba latattabi'unna sunana au sanana man kana qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira' au qaddan bi qaddin shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira' hatta law dakhalu au fi riwaya hatta law salaku juhra dhabbin ladakhaltumuhu ma'ahu, kwamba mtakuja kufuata nyinyi watu taratibu, mwenendo na mifumo ya waliokuwa kabla yenu katika waliopotea, mtafuata, mtaiga tabia za watu nyinyi, tena shibiri kwa shibiri, maki hatua kwa hatua, dhiraa kwa dhiraa, mtakwenda vile vile, mtawafuata wale watu. Kwa nini? Kwa sababu ya kuiga taklidi la am. Tena hata kama lau wangekosea wale ambao mnawafuata nyinyi wakaingia katika shimo la kenge, basi nyinyi mngeingia nao katika shimo lile, watatangulia wao wanaingia, mnaona, na nyinyi mnafuata mule katika shimo la kenge. Na haya ndio mambo yamekuwa katika umma yamo. Leo kuna watu wameamua kufuga ndevu kwa sababu kuna watu wasanii fulani wanafanya vile. Qalladu alfasiqa fi fi'li ma huwa asluhu ta'a, wanaofuata waliokuwa ni waovu kwa kufuata kile ambacho asili yake ilikuwa ni utiifu. Na lau kama wangefanya vile kwa nia kufuata sunna, basi kwao ilikuwa ni kheri sana, wangepata thawabu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakinnahum lam yafalu dhalika tibaa nabiyihim sallallahu alaihi wasallam, wamefanya yale si kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wamefuata zile hawa anfusihim, matamanio nafsi yao. Kwa hivyo la yu'minu ahadukum hatta yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, kwamba hatoamini mmoja wenu imani ya kweli mpaka awe Mwenyezi Mungu mtukufu na mtume wake ndio vipenzi zaidi, ahabba ilayhi mimma siwahuma, kuliko hawa wawili. Make kusiwe kuna vipenzi wengine kuliko hawa wawili, Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo hayo ni katika mambo muhimu sana kutahadhari. Leo kuna wanaume wanasuka nywele, kuna wanaume wanavaa hereni, wanavaa vidani, iqd ala raghbati rajul. Wapi mambo haya? Pambo la mwanamke limekuwa pambo la mwanamume, au wameshirikiana wote. Wanaume wanavaa nguo za kike, wanawake wanavaa nguo za kiume. La ilaha illallah. Zinatul mar'ati salati fi rijal, na'udhu billahi min sharri ulaika alqaum. Kwamba imekuwa pambo la mwanamke sasa liko katika miili ya wanaume. Wapi na wapi? Walaysa dhakaru kal untha, mwanamume si sawa na mwanamke. Kwa hivyo hata katika mapambo ni tofauti, kila mmoja kwa namna yake. Tutahadhari kufuata mwenendo uliokuwa ni watu waovu kwa ajili ya kuepuka kuingia katika adhabu kwa kufuata yale ambayo tumetahadharishwa na Uislamu kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna hadina mahdiyin ghayra dhallin wala mudhillin. Wallahu ta'ala waliyyu tawfiq.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.